Habari, karibu sana kwenye madhabahu hii ya Biblia Times. Na leo ningependa nikuletee fundisho la siri kubwa ya kufanikiwa kwako. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakifahamu kuhusiana na kufanikiwa katika jambo lolote lile. Haijalishi ni katika afya, haijalishi ni katika huduma, kwenye mambo ya kiroho na vitu vyote ambavyo navifanya. Kuna siri moja kubwa sana ambayo unaihitaji, na leo nitaenda kukufundisha hapa hapa. Sasa ukisoma kitabu chako kile cha Isaya kwenye Biblia Takatifu 15, Isaya 7:15, Isaya sura ya 7 mstari wa 15 inasema, siagi na asali atakula wakati ajuapo. So unaweza ukagundua kwamba okay, sawa, unaweza ukapiga hatua. Pengine unatamani kufanikiwa kwenye maisha yako, pengine unatamani huduma yako ikue, pengine unatamani sehemu yoyote ile ya eneo lolote lile la kimaisha upige hatua. So unahitaji siagi na asali. Pengine unahitaji kula siagi na asali, maana yake unahitaji kufanikiwa, unahitaji kupata vile vitu ambavyo pengine unavihitaji, unavitamani. Sasa utakula tu siagi na asali, utafanikiwa tu wakati ujuapo. Maana yake nini? Hauwezi ukapata kitu chochote ambacho kipo nje ya ufahamu wako. Nje ya ufahamu wako huwezi ukapata kitu chochote. Usitegemee huduma yako ikakua kinyume na ufahamu ulionao juu ya Mungu. So ili huduma yako ikue, huduma yako inakuwa kutokana na ufahamu wako juu ya huyu Mungu. Maana yake nini? Haishi kwenye ufahamu tu, maana yake kwenye execution ya maarifa ulionayo. Execution ya maarifa ulionayo inaamua mafanikio yako au ukuaji wako kwenye huduma, kwenye uchumi, kwenye biashara, kwenye ufugaji, kwenye kilimo. Ndio maana ukija kwenye Biblia inazungumzia kwenye Hosea, inazungumzia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maana yake nini? Ukikosa ufahamu sahihi, ukikosa maarifa sahihi kwenye eneo fulani, usitegemee mafanikio zaidi ya kuangamia. Hauwezi ukapiga hatua. Na moja ya njia ya kukua kwenye kitu ambacho unakifanya ni kukua kimaarifa. So mtumishi wa Mungu lazima utambue hilo. Na tumekuwa na Wakristo wengi ambao hawataki maarifa, hawataki kujifunza, lakini wanataka maendeleo, wanataka kufanikiwa. Pengine wewe ni mtu ambaye unataka kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, unahitaji kuwa na nguvu za kiroho, lakini unavyoingia kanisani, ukifika muda wa mafundisho ya kiroho, wewe hauko tayari kabisa kusikiliza. Unasubiri uwekewe mikono, ufanyiwe impartation. Unasubiri uombewe ili uweze kuwa na nguvu za kiroho. I'm telling you, haiwezi ikafanya kazi. So unaweza ukafanywa impartation, ukafika nyumbani baada ya wiki moja ulikuwa unaombea wagonjwa na ikatoka. Kwa sababu gani? Gharama ambayo mtu huyo alikuombea, ile impartation, zile nguvu hujailipia. Kuna gharama ambayo alilipia yeye. So hata kama utaombewa uwe na nguvu ya kutoa pepo, unaweza ukatoa hapo ukafika nyumbani ile nguvu kawa huna. Why? Because you have to pay a price. Moja ya namna ya kupay price ni pamoja na maarifa sahihi, kwa sababu maarifa sahihi ndiyo yatakufundisha namna ya kulipia gharama. Yesu alilipa gharama msalabani, lakini you have to pay price too. Hiyo gharama unayolipia wewe ni ndogo mno, huwezi ukalinganisha na kile ambacho Yesu alilipia. So ni kitu cha msingi sana kokote ambako unahitaji kufanikiwa, maarifa, ufahamu ni kitu cha msingi sana. Mungu awabariki sana, muwe na siku njema.